Timu ya Yanga ilisaliwa na alama tatu muhimu ili itawazwe kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 22-23. Hatimaye timu ya Yanga ikafanikiwa kwa kuifunga Coastal Union magoli 3-0 na hatimaye msimu huu wa 22-23 ligi kuu ya NBC Yanga ndiyo bingwa. Mchambuzi wa soka na pia aliwahi kuwa mfanyakazi wa EFM na TVE Oscar Oscar alipata bahati ya kuchambua mchezo huo. Alipata bahati ya kuchambua mchezo huo wa Yanga na Coastal Union, lakini pia akapata bahati ya kuchambua ubingwa huu wa Yanga. Lakini yeye ameenda mbali kwa kuhusisha utani wa Simba na Yanga. Yeye alianza kwa kuandika hivi: ile sanamu ya askari pale Posta imekaa kwa muda mrefu, mnaonaje tumweke Faridi Musa ili askari akapumzike? Ameacha hivyo alama ya kuuliza. Lakini Oscar Oscar kuishi hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: hivi mechi wanayocheza Simba leo ni ya kuwania ubingwa gani? Anauliza hivyo. Lakini hakuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: mtoto wangu akitaka kucheza mpira zama hizi nitamshauri aende Simba Sport Club, huko ndiko future ya futboli ya nchi hii iliko. Lakini hakuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea na ujumbe unasomeka hivi: chukueni ubingwa wa ligi, chukueni ubingwa wa FA, but as we speak timu bora Tanzania bado ni Simba Sport Club. Na hizo ndo nukuu za Oscar Oscar akichambua ubingwa wa Yanga msimu huu wa 22-23. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokichambua Oscar Oscar? Aliwahi kuwa mfanyakazi wa EFM na TVE, lakini kwa sasa ni meneja wa mchezaji Faridi Musa ambaye anakipiga katika klabu ya Yanga, na Faridi Musa naye pia ana mchango mkubwa katika Yanga kuifikisha kutwaa ubingwa huu wa msimu wa 22-23. Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.